Online, Ngasa Online, Jamvi Online, ni kwenye kurasa zile za Facebook, YouTube na Instagram. Na wale wenye kingamuzi cha Continental tupate kule Star Region. Fungua hapo kwenye hiyo channel utatupata mubashara kabisa. Mungu atakubariki.
Na ikiwa una swali, ushauri au maoni, unaweza kutupigia simu au kutuma ujumbe kupitia 0684093174, 0684093174. Jana katika Kaya na Familia tulikuwa na somo zuri lilokuwa likisema malezi bora ya watoto kwa wazazi wote wawili. Dada Mary, leo tuna somo gani?
Leo tuna somo zuri kabisa linasema kwamba ndoa katika uzee mwema. Ndoa katika uzee mwema. Esther, huwa tunaambiwa kwamba wanandoa hawa wanapofikia uzeeni kule mapenzi yanaongezeka zaidi.
Abe.
Sijui hili ni kweli hili?
Kwa kweli mimi pia sijui, ila pia huwa nasikia hivyo. Lakini ninaamini watu wote huwa wanatambua hivyo kwamba uzeeni wanandoa mapenzi wa moto moto. Kaa tayari kubarikiwa. Ninaamini wengi wanahitaji kujua ni kwa nini katika uzee mapenzi huwa yanakuwa namna hiyo.
Pastor, karibu.
Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba hatimaye ushindi unaelekea kupatikana. Baada ya mapambano ya majuma mawili, tunaelekea mwishoni mwa mapambano na ushindi ni dhahiri kabisa, upo wazi. Mungu na ashukuriwe sana ambaye ametusafirisha mpaka kufikia hatua hii. Tumeendelea kuona mkono wake na uwepo wake ukitubariki na kutuongoza. Nami niko hapa nikileta mada ya mwisho katika mfululizo wa mada zile tulizokuwa tumezichagua. Kumbuka ya kwamba tulikuwa tumechagua mada kama saba kwa sababu tuliamini ya kwamba maisha ya mwanadamu yana mzunguko, na huo mzunguko unaweza ukaanzia popote. Unaweza ukaanzia wakati mimba inapotungwa, au unaweza kuanzia wakati ambapo binadamu anaanza kujitambua. Sisi tukachagua kuanzia pale ambapo binadamu anaanza kujitambua, na huo ni wakati wa ujana, ambapo ametoka katika utoto, yupo katika ujana, lakini hajafikia hatua ya kufikiria kuwa na mwenzi wa maisha au hatua ya kiutu uzima. Na katika hatua hiyo ya kujitambua, tulichukulia kwamba waliopo katika hatua hiyo ni wale ambao wako mashuleni, katika vyuo au katika shule ya msingi au shule za sekondari, na wanalopaswa kulitambua katika umri huo ni ya kwamba wana nafasi muhimu ya kufanya uchaguzi, uchaguzi wa maisha yao yatakavyokuwa siku za usoni, na hasa katika kipindi cha ndoa. Na uthibitisho upo ya kwamba wale waliofanya vizuri uchaguzi katika kipindi hicho walikuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo tukafundishana kile ambacho kijana anatakiwa akifanye katika umri kama huo, na nina hakika ya kwamba vijana wamezingatia ule ushauri. Baada ya hapo tukaingia katika hatua ya pili ya maisha ya mwanadamu, ni ule wakati anapohitaji mwenzi wa maisha. Tukapeana sana mashauri mbalimbali yanayohitajika ili upate mwenzi sahihi wa maisha. Baadaye tukaingia katika hatua ya tatu ya kuwa na mwenzi wa maisha sasa huko ndani ya nyumba, mume na mke.
Na kama Mungu amewajalia mna watoto, basi ni baba na mama. Tukajaribu kuelezana mambo yanayohusiana pale, mapambano yaliyopo na ushindi unaopatikana. Lakini pia tukaenda kuangalia wazazi wanaolea mtoto wakiwa peke yao. Tukakuta kuna makundi mawili, ama wale ambao wanalea peke yao kwa sababu waliachika ama walitendwa, ama labda wezi wao wa maisha wako magereza na masaiba kama hayo. Na pia tukaangalia wengine ambao wamefiwa na waume zao au na wake zao ambao wanalazimika kulea watoto wakiwa peke yao. Na leo na jana tulikuwa tunaangalia jinsi ya kulea watoto mkiwa wazazi wote wawili mmekamilika. Leo tunataka tuangalie mwisho wa safari. Kama Mungu atakuwa amekujalia utafikia mwisho wa uzee mwema wa ndoa, wewe na mume wako, wewe na mke wako, mpaka mnakuwa na vitukuu. Hiyo ni hatua ambayo kila mmoja anaitamani kuifikia, lakini Mungu tu ndiye anayeweza kujua kama tutafikia huko au la. Sasa tunafanya nini tunapokuwa tumefikia umri kama huo? Hebu tuangalie kidogo maisha ya mtu wa Mungu ambaye ni Ibrahimu. Yeye katika safari yake ya maisha alifanikiwa kufikia hatua hiyo ya maisha. Na hebu tuone katika kitabu cha Mwanzo 13 fungu la kwanza, halafu taruka na tena fungu la 6 na la 7.
Neno la Mungu linasema, Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kile alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Aya 6.
Ndio.
Na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Aya 7. Kukawapo ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi.
Haleluya. Ibrahimu tunamfahamu vizuri, alitoka katika Uru wa Kaldayo, nchi ambayo ni ya kipagani, kwa wito wa Mungu ya kwamba toka rafiki yangu katika hiyo nchi ni kuonyeshe nchi nyingine ambayo utakwenda kuishi. Hapa pana fundisho kubwa sana katika maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa mnaweza mkaanzia Iringa, mnaweza mkaanzia Arusha au Mbeya au Dar es Salaam, lakini mkenda mkamalizia Sumbawanga. Wala sio jambo la ajabu sana. Watu wengine wamekuwa wakibaki katika mahali pamoja ambapo walikutana, ambapo walifungia ndoa, ambapo wamezalia watoto, na wanaamini kwamba hapo hapo ndipo watakapozikiwa. Inaweza ikawa hivyo, lakini bado hii dunia ni kubwa sana. Hii dunia bado ni kubwa sana. Katika kipindi cha maisha ya ndoa ndio wakati wa kuangalia ya kwamba hivi hapo nguvu zitakapokuwa zimepungua, hapo tutakapokuwa tumestaafu katika kazi zetu au shughuli za biashara tutakapokuwa tumezimaliza, tutaenda kuishi wapi? Hilo ni jambo ambalo Ibrahimu alilifikiria na kwa kweli aliongozwa na Mungu. Hata leo Mungu angali anatamani kuwaongoza watoto wake, kwa sababu Mungu anajua maeneo mazuri yanayofaa kwa kilimo, yanayofaa kwa mifugo, mahali ambapo wewe ndani ya miaka 5, 10, 15 utaibuka kuwa tajiri mkubwa sana. Ni nani hapendi kuwa tajiri? Kwani utajiri una shida? Utajiri hauna shida yoyote. Utajiri una shida pale ambapo utaugeuza kuwa Mungu wako na kuabudu. Lakini ukumbuke ya kwamba Mungu mwenyewe ni tajiri namba 1, na yeye mwenyewe amekuwa akitamani kuwafanya watu kuwa matajiri. Ibrahimu alikuja akiwa hana kitu chochote, lakini kwa maelezo ya fungu la 6 na la 7 tunaambiwa ya kwamba alikuwa na mifugo mpaka ile nchi ikawa haiwatoshi. Mifugo wengi sana ambao inabidi muanze kung'ang'aniana maeneo ya kufuga. Alikuwa amefanikiwa sana. Watu wa Mungu ni watu ambao Mungu amekusudia kuwafanikisha.
Huu ndio ujumbe wa kwanza ambao napenda kuleta kwako. Mwanzo 12:1 hadi 3.
Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakapokuonyesha.
Ndio.
2, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Watabarikiwa. Haleluya. Katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Nataka nikwambie habari njema mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, ya kwamba wewe hapo Mungu amekubariki. Wewe umebarikiwa, uliumbwa kwa mfano wa Mungu, sio kwamba ilikuwa ni ajali. Mungu alikuwa ana uwezo wa kukuumba viumbe wengine aliowaumba. Angeweza kuumba kama mnyani, kama milima, kama jua, kama mwezi, vile vitu ambavyo Mungu ameviumba. Lakini kwa matamanio yake mwenyewe, wala sio kwamba wewe ulimuomba, akakuumba wewe kwa mfano wake. Ni vigumu pia kuelewa kwamba tumeumbwaje kwa mfano wa Mungu. Mimi nafanana nini na Mungu? Nafanana kidole au uso au nini? Hiyo ni habari ya baadaye, tutakwenda kuijua vizuri tukifika mbinguni. Lakini ichukue tu habari hii ya kwamba wewe katika viumbe ambavyo ameviumba Mungu, wewe ndiye wa thamani na ambaye umeumbwa katika viwango vya ubora vya juu sana kuliko wengine wote. Na haikuishia tu hapo, Mungu amekukomboa kwa damu yake ya thamani. Hakuna kiumbe katika dunia hii au katika dunia zingine zile ambazo hazijaanguka dhambini ambao Mungu amewatendea mambo makubwa mawili, kwa kuwaumba kwa mfano wake na kwa kuwakomboa kwa damu yake ya thamani, isipokuwa ni mwanadamu, wewe na mimi, uwe mwanamke uwe mwanaume. Kwa hiyo ujithamini, ujitambue hilo hali. Na ikiwa Mungu amekuumba hivyo, yeye mwenyewe kwa hiari yake akatamka baraka juu yako ya kwamba dunia yote itabarikiwa kutokana na wewe. Kinacholeta tofauti ya wale wengine waliobarikiwa na wewe ambaye unadhani hujabarikiwa ni kutotambua haki yako, kutotambua kile Mungu alichokitamka juu yako na kukiamini. Kwa sababu ikiwa Mungu amekutamkia baraka na wewe huamini, hiyo baraka haiwezi kutokea, utaisikia tu kwa watu. Lakini mimi nimechagua fungu hilo ambalo limetoka kusomwa, na baada ya kulitafakari sana sana na tena na tena na tena, nikatambua kwamba mimi nimebarikiwa. Haleluya.
Amina.
Na nataka nikwambie kitu fulani. Mtu aliyebarikiwa ni tofauti na tajiri. Tajiri ni mtu wa kuhurumiwa sana, kwa sababu akienda kulala halali usingizi vizuri, anawaza, je, utajiri wake utaendelea kuwepo? Lakini aliyebarikiwa uzuri ni kwamba anao utajiri, lakini utajiri wake unatokana na kubarikiwa. Na utajiri unaotokana na kubarikiwa hauwezi kukufanya ukonde. Haleluya. Maana hiyo mali iliyotokana na kubarikiwa ikiondoka, Mungu atabadili nyingine. Kwa hiyo wewe unabaki vile vile tu, mtu aliyebarikiwa. Ibrahimu alikuwa amebarikiwa, na bahati mbaya au bahati mbaya tuseme, Lutu naye alikuwa amebarikiwa, lakini Lutu hakulitambua hilo. Katika fungu lile la 9, rejea tena pale Mwanzo 12, 13 fungu la 9 na 10.
12:9 mpaka 10 anasema, naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile.
Nini unasoma Mwanzo 13 fungu la 9.
13 aya 9. Je, nchi hii yote haiko mbele yako?
Anzia fungu la 8 ambalo pia ulisoma, sawa? Endelea.
Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi. Ukienda upande wa kushoto, mimi nitakwenda upande wa kuume.
Sawa.
Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake, akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari.
Okay. Na Lutu hakufanya makosa. Ninamshangaa sana mzee Ibrahimu, alikuwa mwanadiplomasia mzuri. Kumbuka ya kwamba hiyo safari ni yeye alikuwa ameitwa na Mungu, lakini kwa sababu yeye alikuwa mkarimu akamwalika mtoto wa ndugu yake, akamwambia twende pamoja. Wapo hata namna hiyo, amefanikiwa, anaita mtoto wa dada yake, anakaa naye. Lakini mtoto wa dada yake naye akija kufanikiwa anamtenda vibaya mzee ambaye aliyemsaidia. Watu wa namna hiyo wapo katika jamii zetu. Na ndivyo alivyokuwa Lutu. Lutu akapewa tu mifugo michache ya kuanzia. Lakini mifugo ile ikazaa ikazaa mpaka ikafanana na mifugo ya ndugu yake mzee Ibrahimu. Ugomvi ukatokea. Wanagombana wachungaji wa Lutu na wachungaji wa mzee Ibrahimu. Katika hali ya kawaida, mimi na wewe tungekuwa ni Ibrahimu, tungemwambia Lutu, nilikuleta hapa kwa ridhaa yangu mwenyewe. Hii nchi nilipewa mimi na Mungu, naomba uondoke, rudi nyumbani au tafuta maeneo mengine. Lakini mzee Ibrahimu akasema tugawane, tuweke mpaka ili kusudi ng'ombe wako wasiingie kwenye eneo langu wala eneo langu wasiingie kwako. Sasa hapa kuna maeneo, kuna upande wa juu mlimani na huu upande wa bondeni. Nakupa nafasi wewe, anza kuchagua unapenda upande gani. Kama ni mtu ambaye ana heshima vizuri, umesaidiwa, umepata mifugo yako, ungeweza kumwachia ndugu yako mahali pa juu pa ukame pasipokuwa na maji kweli? Lakini ndivyo alivyofanya Lutu. Akachagua bonde hilo la hapo chini ambako ndio baadaye ulikuwa ni mji wa nani huo? Wa mji wa Sodoma huo. Ulikuja kujengwa hapo na ndio mji uliokuja kuangamizwa huo. Na Ibrahimu akasema umechagua huko sawa, mimi nabakia na huku juu. Swali ni hili, Ibrahimu alifilisika? Nataka nikuambie, wakati fulani tunajiingiza kwenye laana isiyo na maana yoyote kwa ajili ya kugombea urithi. Mali ya urithi haina maana, katafute ya kwako. Tena urithi wenyewe wa nyumba moja na nyinyi mmezaliwa 10, 20. Kwa nini usijitoe? Kweli wewe huwezi kujenga nyumba yako mahali fulani pembeni ukaondokana na ugomvi wa ndugu, mpaka ndugu mnapelekana kwa waganga wa kienyeji kwa sababu ya urithi. Hii dunia mbona kubwa sana? Ibrahimu aliweza kumwambia bwana mdogo chukua, na akachukua na akafanikiwa. Lakini Ibrahimu naye akafanikiwa pia. Na kupitia ukoo wa Ibrahimu Yesu alikuja kuzaliwa, Masihi wa wanadamu. Mungu alimwacha. Wakati fulani tumejiingiza kwenye shida, hasa katika hofu ya wakati ujao, wakati wa uzeeni. Tunafanya dhuluma, tunadhulumu watu. Hata wengine wamesikika kwamba wamekuwa wakidhulumu mali ya marehemu watoto zao. Mama mmoja alisimulia alipokufa mume wake, wakati wapo tu pale msibani, mama mkwe akamsogelea, akawa anamvua pete ya ndoa. Anasema mama mkwe vipi? Anasema wewe tena sio ndugu yetu, lazima nikuvue pete hizi, ni kwa sababu mume wako alikuwa hai. Na anasema kuanzia pale pasa nilinyang'anywa kila kitu. Watu wanajitoa ufahamu. Sasa uzee mwema unakuja kwa njia mbili. Wakati huu unapokuwa una nafasi, una nguvu, hebu mupange pamoja mnaenda kuzeekea wapi, na muanze kuwekeza kuelekea upande huo. Na njia bora ya kuwekeza ni kutafuta maeneo ya mashamba, kutafuta ploti ya kujenga kibanda chenu, hata kama cha vyumba viwili, kwa sababu mkishazeeka msitegemee kwamba mtakuwa na nyumba ya vyumba 6, 4, nani atakuwa anaishi hapo? Hao watoto wenyewe mmezaa wawili, na hao watoto wakija ni mara moja tu wamesharudi. Nani atakuwa anadeki vyumba vyote 6 hivyo? Na nyinyi wazee kabisa, migongo imeshapinda. Kwa hiyo chumba tu vyumba viwili hata vitatu kama unapenda, mnakaa hapo. Mna matunda yenu mmeweka pale, kuna mapapai, kuna miembe, kuna hivi. Stress zinakuwa ndogo. Moja ya vitu vinavyomaliza stress kwa wazee ni pale amepata hela akinua mgongo, ndio anaenda kutafuta eneo la kujenga. Hela ya kusafia sio ya kujengea. Kama unataka stress za uhakika ni hiyo nyumba, hiyo hela ya kusafia unaenda kuweka mafundi. Mafundi wanachukua hela yote, Unaambiwa mchanga, ukienda kuangalia mchanga haupo na wameshaondoka. Unaanza kufukuzana na ujenzi wakati wa uzee. Wakati wa uzee ni wakati wa kutulia, unafaidi matunda. Haleluya.
Amina.
Mzee Ibrahimu alifanya mengi sana kwa ajili ya kijana wake, na mzee Ibrahimu atakumbukwa sana kwa sababu alimwachia urithi mzuri Isaka mwanaye. Tunasoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili 9 fungu la 8. Wakorintho wa pili 9 fungu la 8.
Wakorintho wa pili 9 aya ya 8.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Ndio. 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 Haleluya. Mungu anaahidi kwamba atakupatia riziki za kila namna. Mungu anapoahidi jambo, yeye sio mwanadamu kwamba aseme uongo. Kinachotakiwa wewe baada ya kusikia hilo tamko ni kumdai Mungu kwamba Mungu, nimesikia umeniahidi kwamba utanipa riziki za kila namna. Na hasa katika kipindi cha uzee, huna sababu ya sasa hivi ya kuwa na hofu sana kwamba kwa sababu sina mtoto ni nani atakayeniangalia uzeeni? Mungu atamuinua mtu wa kukuangalia, kwa sababu wewe hukujipendea kutokuwa na mtoto. Lakini pia kitu kingine kibaya ni pale ambapo unaye mtoto lakini hukubahatika kumpata mtoto wa ndoa. Ulikuwa umempata mtoto huko ujanani, yuko mtu fulani ninayemfahamu ambaye alinisaidia sana katika maisha, na wakati mmoja aliwahi kuwa na mtoto wakati akifanya kazi mahali fulani huko vijijini kama mwalimu, na mimi nilikuwa naishi naye, lakini alimkataa yule mtoto. Alikataa hiyo mimba, alikataa huyo mtoto, na kilichotokea ni kwamba mpaka sasa amestaafu, hana mtoto, pamoja na kwamba ameoa. Niliposikia uchungu sana, nikamfuatilia yule mtoto, fuatilia sana mpaka nikampata yule mtoto. Ana miaka 30, hajawahi kumuona babake. Kafanya mpango mpaka nikampeleka kwa baba yake akamuona hivi. Lakini alinivunja moyo sana yule ndugu yangu, kwa sababu alimwambia, wewe mtoto, miaka yote hiyo ulikuwa wapi? Sasa hivi ndio unataka kuja hapa ili tumalizane, tuanze kutumia pamoja hii hela yangu ya kustaafu nini na nini, maneno fulani yasiyofaa yakamuumiza sana yule mtoto. Baadaye akaniambia, nimeelewa wewe ndiye baba yangu mzazi. Yule pamoja na kwamba alinizaa hana uchungu na mimi. Sasa unajiuliza, wewe unaelekea kwenye uzee, huna mtoto kabisa, na mtoto wa kwako wa damu yako kabisa yupo. Kwa nini usifanye utaratibu kwenda kumchukua huyo mtoto ukae naye? Wakina mama, najua kwa wakina mama hilo jambo huwa hawalipendi sana kulisikia, kwamba umlete mtoto saa hizi hapo, alikuwa wapi? Haya mambo ya zamani yalishapita, msamehe, ilikuwa ni ujana. Lakini wewe unajisikia vipi? Damu yako inahangaika huko, na siku ukifariki, kama ni mtoto anayejua haki zake, akija akadai kwamba huyu ni baba yangu, atapewa urithi. Atapewa urithi wakati ambapo ulikosa nafasi ya huyo mtoto kukuangalia. Kwa hiyo maisha ya uzee haya ni maisha ambayo unatakiwa uwe mwangalifu sana. Maisha ya uzee yamejaa magonjwa. Maisha ya uzee yamejaa magonjwa, na magonjwa mengine unaweza ukaepuka. Na Yesu anasema katika Yohana 10 fungu la 10, anasema nini? Yohana 10 fungu la 10.
Yohana 10 na ile aya ya 10, neno la Mwenyezi Mungu linasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Unao uzima. Yesu unapokuwa umemkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anaahidi kukupatia uzima tele. Kwa hiyo kule kumwamini Mungu kunaongeza kinga za mwili. Ninataka nikuhakikishie wale waliomwamini Mungu wanafikia katika uzee ulio mwema wakiwa na afya zao kamili, na ndivyo itakavyokuwa kwako wewe ikiwa Utaendelea kumwamini Yesu. Mungu awabariki sana tunapohitimisha somo hili la leo na mfululizo wa masomo haya ya Kaya na Familia. Lakini kesho tutakuwa na hitimisho la maswali na majibu, wakati jopo litakapokuwa hapa kupitia yale yote tuliyojifunza na kujaribu kupata hitimisho lake. Mbarikiwe mnapoendelea kusubiri kipindi kingine kitakachokuja. Mungu awabariki sana.
Kimara 2020.